Milka Wairimu ni mama yake Simon Kimani, na Simon Kimani katika mwaka wa 2013 basi akaweza kujiunga na chuo kikuu cha Moi University Eldoret baada ya matangazo ya mtihani wa kidato cha 4 kuweza kutolewa. By the time inafika December 2013, yule ambaye alikuwa amejiunga na chuo kikuu akaanza kuwa kana kwamba amekuwa mtu mwenye akili taahira. Wengi wanasema wazimu. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu mwaka uliopita wa 2020, mwaka ambao ulikuwa na mambo mengi, COVID na nini, watu wakapoteza kazi zao na nini, kuna wale ambao waliona mkono wa Mungu ukifanya kazi kwa njia iliyokuu, na mmoja wa hao ni Milka Wairimu. And I know kwamba later tutakuwa tunazungumza na baba yake Simon, ambaye pia atakuwa anatueleza alivyoona hali yote hiyo na vile ambavyo Mungu alikuja na akaleta mabadiliko. Hello. We are here. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya ukuu wake na kwa mambo makubwa ambayo ameweza kuyafanya katika maisha ya Simon mwana wako huyu. Na tunakumbuka kwamba kuna wakati ambapo ulikuwa ukitoa ushuhuda huo kwenye runinga ya MBCI TV wakati wa kesha, because of the Church Without Walls, and we thank the Lord because of what he is doing. So even before we come to Simon, wewe kama mama ukamzaa mtoto na akawa ni wa baraka na akasoma na akafika mpaka form 4, ati kukaendaje?
Huyu mtoto alikuwa mtoto mzuri wakati alianza masomo yake, akiwa mtoto mwenye amemjua Mungu.
Yeah. Bila shida yoyote kabisa,
Bila shida yoyote, hajawahi sumbua shule, mtiifu, mwelevu, mcha Mungu, kwa sababu hata akiwa high school ungempea pesa angeweka fungu lake la 10, anaileta katika nyumba ya Mungu.
mtiifu, mwerevu. Wow. So that means ya kwamba amelelewa katika misingi ya Kikristo.
Amelelewa katika msingi wa Kristo.
Yeah.
Alikuwa hata akiwa kwa likizo anahubiri kanisa, akawa kiongozi wa vijana, akawa mtu mzuri.
Hey. Haya.
Lakini baadaye kidogo ndiyo ikakuja ikabadilika. Wakati alimaliza form 4 akiwa amegoja mtihani, hata alizunguka zunguka makanisa akihubiri na akawa mtu mzuri. Lakini baada ya mtihani kutokea, na akawa na furaha nyingi sana kwa sababu aliperform vizuri, kwa sababu alikuwa nabii.
Yeah. Ulikuwa na B.
Yeah, B plain.
Aligonga B
So ulikuwa una chop kuchop.
Mm.
And finally when you realized ya kwamba umeweza kupita na B, ukaweza kufurahi sana.
Nilifurahi sana.
Wakati wewe unasoma,
Mm.
ndoto yako katika maisha ni
Nilikuwa nataka kuwa daktari.
daktari.
Yeah. So nilikuwa nasoma kwa bidii sana.
Yeah.
Nalala saa 5 naamka saa 9 kusoma.
Yeah.
Yeah.
Na kuhubiri huko.
Kuhubiri. Yeah.
Kwa sababu ulihisi ya kwamba una wito ndani yako.
Nilihisi kuwa nina wito ndani yangu.
Yeah.
Nilikuwa nikimtumainia Mungu sana.
Yeah.
Yeah.
So ni kumaanisha kwamba wewe katika mambo ambayo watu huwa wanajiingiza ndani yake, katika maisha yao, vijana vijana unajua na raha raha, wewe hapana.
Mm. Yeah. Yeah. Sikuwa miongoni mwa hiyo. Sikuwa najiingiza kwa mambo kama haya.
Yeah.
Yeah.
Wow.
Mm.
So akafanya form 4, anasubiri mtihani, lakini bado anaendelea kueneza injili ya Yesu Kristo. Ehe.
kabisa, kwa njia mzuri sana.
Yeah.
Mtu mwenye ungemtumainia hata nikimwacha kwa kazi, alikuwa mtu mzuri. Na baadaye kidogo wakati aliingia shule, akawa sasa amekaa ni kama anataka kubadilika, akawa sasa ukimwambia kitu hakuwa mtu ya kukurudishia. Ameanza wakati ameingia tu university muda kidogo, akawa sasa wakati alirudi nyumbani, akawa sasa kuna utofauti.
Hii ni time yenye ameingia campus. Yeah.
Na hapo wakati baada ya hii furaha ya kupita mtihani, kukawa kunaonekana kuna mambo imekaa tofauti na hapo mbeleni, kwa sababu hakuwa mtu ya kuongea sana, lakini akawa anakuongea zaidi sasa. Na mbeleni haikuwa mtu ya maneno. Sasa
Kwani what happened?
I even can't tell what happened. Kwa sababu ilikuja tu ni kitu ghafla.
Huku umevuta mavitu?
Sikuwa nimevuta mavitu.
Are you sure?
I'm sure.
Ehe.
Sikuwa nimevuta mavitu. Lakini wakati nilikuwa shule, nikaanza ndio mimi natoka shule nakuja nyumbani. Nikifika nyumbani tena narudi. Nikaanza sasa ni kuhangaika kwa barabara.
Ni nini sana sana ilikuwa inakusumbua? Ulikuwa una feel unataka kufanya nini?
Na feel nataka kwenda nyumbani. Nikifika nyumbani nasikia tena nyumbani sio kuzuri, wacha nirudi.
Unarudi shule.
Narudi eh.
Na ukirudi shule utachop.
Nikirudi shule tena sikai shule.
Na kuna bad company ambayo ulikuwa umejihusisha nayo.
Sikuwa hata na marafiki by then wakati huo nikiwa shule.
Sikuwa nimepata marafiki.
So uko tu solo?
Nilikuwa tu solo.
Haya, wazazi si walikuwa nakubongesha ile design ya wewe nini nini? Wacha. Okay, ulikuwa unafilaje ama ulikuwa unawaambia nini?
Hapo sasa tulikuwa tunapatana. Mtu wakati tunaongea na mzazi akiniambia hivi naona ni kama aniambii vizuri. So tukakuwa hatuelewani na mzazi pia. Na nikienda shule akinipigia simu nachukua simu but hatuongei. Sasa ikawa ni mambo tu ya kuhangaika.
Na uko sure si dawa za kulevya ama bangi hizo mavitu?
Sio dawa za kulevya juu sikuwa nimetumia.
Na hujawahi?
Na sijawahi tumia.
Ngai. Ehe.
Sasa wakati hivi vile alianza hivyo ni kuzunguka barabara.
He?
Akifika hapa anaona sasa tena si mzuri. Sasa ikaenda anaishiwa hata ile pesa ako nayo kwa mfuko.
Yeah. Yeah.
Sasa akibebwa kwa gari, ukiitisha transport na hana, unamtoa viatu, mwingine anamtoa jacket. Sasa akirudi, akifika huku nyumbani tena anachukua ingine, anaenda, akikuta pikipiki pale anapanda, na hakuna pahali anaenda. Akienda kwa hiyo mtu ya pikipiki anamnyang'anya ile kitu ako nayo. Kuenda hivyo anatoka hapa anaenda Nairobi, hana pesa, akiingia Eldoret Express pale, afike kama Burnt Forest waulizwe receipt hana, anatupwa hapo. Haoni kurudi nyuma, anaendelea na safari, anangoja hapa anapata gari ingine. Ataenda mpaka siku wiki mzima ako kwa barabara, kwa barabara unasikia amefika.
Unapanda gari bila fare?
Bila fare.
Ebu wewe kuna kitu usemi. Hakuna kitu ilikuwa inakusumbua?
Mimi nilikuwa nasikia tu kuenda.
Wapi?
Na sielewi ni kitu gani inanisukuma. Sikuwa naelewa ni kitu gani inanisukuma.
Hii Nairobi ulienda?
Sasa hiyo nilikuwa Nairobi niko naenda Murang'a kwa my grandparents. Sasa huko ndio inaniambia tena niende.
Na ulifika Murang'a?
Nilifika. Nilienda tu nikihangaika kwa barabara mpaka nikafika. Nikipanda gari nikishukishwa mpaka nikafika.
Upigwi na venye makanga ni wa wewe?
Sikuwa napigwa.
So ulienda na siku ngapi mpaka ndivyo final ufike Murang'a?
Nilienda by tujui ilikuwa wakati nilitoka hapa nikaenda, kesho yake nilikuwa nimefika Nakuru. Then the following day ndio nikafika Murang'a. Yeah.
Na unaenda tu hivyo bila nauli, unapanda, unashukishwa, unapanda ingine unashukishwa.
Nilienda bila nauli.
Ulipofika Murang'a, uliwaambia umeenda kudu?
Sasa wakati nilifika nikawapata, nikawaambia nimekuja kuwaona. Sasa wakati ya kurudi ndio my grandfather sasa alinipatia fare ya kurudi.
How much?
1000. Ndio nikarudi. But kufika Kitale 1000 ilikuwa imeisha. But sasa kutoka Kitale kufika hapa nyumbani, magari za hapa wengi wao walikuwa marafiki zangu, walinibeba tu hawakunilipisha. Ndio nikafika.
So ndio ulikuja nao? Great. So he came back. Lakini wakati ambapo alifika Murang'a, of course mliambiwa.
Na hiyo ni mara ya kwanza yenye hiyo alienda na kukaa compare na hakuenda mara moja.
Yeah.
Sasa hiyo ameenda, amepewa transport ya safari amerudi. Kufika huku tena hakai. Muda si muda tena anaanza ile safari alianza. Ndiye huyo ametoka, ameenda Eldoret, ameingia Nakuru, ndiye huyo Nairobi, ameenda mpaka kule.
So ni kuzurura, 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 yeah.
Ni kuzurura, kufika kule, hata na wao sasa wenye wajoba yake wanamwambia wewe ndiye ulimpa transport ndio unafanya asunguke. Sasa trip nyingine, sasa yeye anaona hakuna kumpa transport.
Yeah.
Sasa ikawa sasa akifika huko mawazo imwambie ni kutoka, ni kutoka. Kuna wakati alikuja akawa na shilingi 150, akapanda gari hapo kutoka Ndakaini, Ndakaini ndiye nyumbani kwetu, akakuja Thika. Kufika Thika hana chochote. Alifoot kutoka Thika mpaka Nairobi miguu.
We! Ulipiga mguu?
Nilitembea kwa miguu.
So Nairobi ulipofika, what happened?
Wakati nilifika Nairobi nikaenda Country Bus. Kuna mtu nilipata hapo nikamuelezea mimi ninaenda nyumbani na sina pesa. Yeye naye akaongea na manamba wa Eldoret Express. Hao sasa ndio tena wakanibeba back Kitale.
For free?
For free.
Hey, now. Kwa hivyo ilikuwa ni kama ameshikwa na roho ya kuzunguka zunguka, hakuna kutulia, ako too unsettled, hasemi nini ambacho kinamsumbua, hata wewe mwenyewe hujui nini hichi ambacho kinakusukuma.
Ya kuzunguka. Hakuna.
So by December, ndivyo mambo ikaenda ikadeteriorate na akakuwa sasa ndo huyo purugushu.
Sasa alifika mahali sasa hiyo katika kumove barabara tukaamua kumfuata sababu sasa tumeona sasa si kawaida. Na wakati amefika hapa tukamuuliza ni nini, akawa wakati alikuwa ameanza kuharibu haribu vitu huku. Akikuta besheni anagonga. Akikuta thermos anagonga. Sasa mimi nikawa kwa maombi sana na nikawa ninakaa kulia hapa kuna kitu haiendelei. Sasa mimi nikaambia baba yake sasa ile kitu iko Mimi sitapea mapepo nafasi. Hata haribu kitu hapa.
So wewe ulijua ni mapepo?
Hata kama ni magonjwa sitakubali.
Whatever it is, is an attack ya mapepo.
Sitakubaliana sasa aharibu kitu.
Yeah.
Sasa ikawa akakuja hapo mbele kwa duka akagonga besheni kama nimeweka. Sasa mimi nikiwa pande ile niliweka mti akaanguka pande ile. Sasa mimi nikamfuata. Wakati alianguka pale nikawa pamoja na yeye, nikampiga kabisa, kumtandika kabisa, kwa sababu sasa mimi nimeona hasa hapa ni kuharibu kila kitu kwa boma.
Guy.
Na nikaona sasa mimi sitakubaliana naye kabisa, mpaka watu wakajaa barabara pale.
Vita ya come and see.
Nikamwambia sasa hivi niko na mti, nilikuwa na mwiko, nilitoka na mwiko kwa nyumba.
Unapiga na nini?
Kwa sababu sasa naona hapa sasa si watu ni wengi na tuko na baba yake, sasa tumeona hii mtu penye imefikia, sababu unaona ilikuwa inaonekana ni kiburi.
Huogopi asikuvamie? Wacha tu. Yeah.
Sasa penye imefikia huyu ni kutandika. Tulimtandika vizuri tu kabisa. Na baada ya hiyo akaongeleshwa na watu hapo, wasee wakamshika, akasema huyu mzee mmoja ako na duka pale chini, akasema yeye hataki kukaa hapa tena. Anataka tuende kwa guka yake hapa tunammistreat sana, hataki kukaa na sisi tena.
Yeah.
Sisi ndio tunafanya ashikwe na stress, ndio inafanya afanye vituko hivyo.
Yeah.
Na wakawa watoke hapa na huyo mzee ampeleke mpaka kwa guka yake. Na tukawa tumeona sasa tumafuate nyuma. Hao waende na sisi tuwafuate nyuma.
Okay.
Tukafika mpaka kule. Sasa wakati tulifika huko ndiye tulirealize sasa hapa sio vile tunafikiria.
Yeah. What did you see?
Kwa sababu wakati tulifika huko tukaanza kuongea, kukaa yake alikuwepo. Akiongea sasa ananijibu vibaya. Kukaa akachukua miti yake amtandika, akamwambia haustahili kujibu mama yako vibaya mbele yangu. Sasa akienda kumtandika naye akachukua pasi.
Hai!
Sasa wenye walikuwa naye wakamshika. Sasa katika harakati hiyo ndio tukaona sasa hapa ni kufungwa na makaba. Sasa hiyo ako na nguvu, anarusha wanaume tatu. Ilibidi sasa ni kumkasa na nguvu na kuchukua gari kupeleka Mathare.
Sasa hiyo ulikuwa unajielewa?
Hapana.
So Mathare, mkaenda Mathare. So sasa hiyo wewe ushikanishi, hata uoni unataka kuua guka.
Tukaenda Mathare.
Saa hiyo sioni, sijui nini inaendelea. Nilikurudi kuja kuambiwa hiyo maneno baadaye.
Hata wewe unaisikia venye ninaisikia pia. Ulikuja kuhadithiwa.
Nilikuja kupewa maneno hiyo baadaye.
So that was not you who was doing all those things.
Yeah.
And it's not pretending you know, wewe uko unajijua kabisa.
Sikuwa najua.
Like genuinely.
Genuinely.
Mathare.
Tukampeleka Mathare sasa, akakaa huko 2 weeks. Akawa sasa wanaona ni mzuri, akareleasiwa. Lakini wakati alikuja nyumbani ikawa baya kuliko mbeleni. Sasa ndiye kuzunguka, ni kukibisha wasichana, ni kukimbia huku na huku. Yaani hatulii sasa. Hatulii dakika hivi.
So amekuwa wazimu.
Sasa amekuwa wazimu mpaka watoto wakimuona wakitoka shule, wamama wakimuona wakitoka sokoni, amekuwa wazimu sasa kabisa.
Na analala nyumbani ama analala wapi?
Akiingia nyumbani anataka akuja kulala, halali, anazunguka usiku na mchana. Halali. Usiku na mchana ni kuzunguka.
Haki mtu wa shule, mtu wa university.
Yeah, ikawa kama hapo unaijiria tulikuwa tunafunga, tukawa hasa hatufungi kwa sababu hata mkifunga ni mpaka atarukia huko juu. Sasa kuliko ukisikia akirukia huko juu kwa mabati, naona afadhali wache wase. Geti ya nyuma huko tunafunganga, naona sasa tukawa sasa hata tufungi.
Yeah.
Akijisikia kuingia anaingia.
Yeah.
Dakika kidogo ndio huyo tena amegonganisha ni kutoka. Alikuwa analala kuzunguka hivi.
Yeah. So akakuwa kabisa amejulikana sasa huyo amerukwa kichwa.
Amekuwa sasa watu yote wameelewa sasa ni wazimu, hata watu wakieleza wanaeleza Saimo ule wazimu.
Yeah. Sasa kama mzazi na umekwenda mpaka, umempeleka mpaka chuo kikuu na amekaa hivi, ulikuwa una feel aje?
Ilikuwa ni uchungu sana, lakini kuna kitu moja nashukuru Mungu. Kwa sababu liche mambo ya hiyo yote mimi ni muombezi. Na mimi Mungu akanisaidia hata wakati hiyo anazunguka barabara hivyo. Sikushindwa kwenda maombi.
Yeah.
Mimi sikushindwa kwenda kulala nyumba ya Mungu.
Yeah.
By the way, hata watu wengine wote wangeshindwa kwenda nyumba ya Mungu.
Yeah.
Mimi utanikuta huko peke yangu nimelala usiku nikimuomba Mungu.
Yeah. Oh my God, ukimuombea tu.
Na nikimuombea kwa sababu sasa hii imeshindikana ni nini?
Yeah.
Ikawa watu sasa hata popote unapita inaongelewa mambo mabaya.
Yeah.
Kawaida ya wanadamu anasema yeye ndiye amejua kenye kimemharibu mtoto wake. Alikuwa anataka kuharibu mzee wake.
Ikarukia mtoto.
Ndiye huyo ameharibu mtoto. Maneno machafu kama hiyo. Lakini Mungu ni mwaminifu kwa sababu kitu moja Mungu alinisaidia ni kunitia nguvu kwa sababu ya kazi yake.
Yeah.
Mimi sijawahi shida hapa ati sababu kuna shida hii inatokea nikose kwenda nyumba ya Mungu. Hapana, ninaenda.
So uliendelea to serve God faithfully.
Niliendelea kabisa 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 kutoa fungu, kushika watumishi wa Mungu, wanakuja wanalala hapa kwangu.
Yeah. Wow. Yeah. Amazing.
Ikawa sasa hata wakati anazunguka, kukiwa na semina kanisani, ninangojea kukiwa na wageni, nani atashika wageni, watu wote wananyamaza.
Yeah.
Ninajikuta mimi nimeinua mkono.
Na nikiinua mkono tumepangilia sasa, ilikuwa ni kazi gumu kwa sababu hii watumishi wa Mungu wakiingia hapa itabidi waeleze ni nini.
Yeah.
Wasisikie kigongwa usiku wajue tumekutwa.
Gurugushu. Yeah.
Sasa ikiwa waingie katika hii nyumba uwalishe, unawaambia na sasa hapa kuna shida hii na hii.
Yeah. Yeah.
Kuna mtoto wetu, unawaeleza hiyo story iko hivi na hivi, ndio hata wakisikia usiku wasistuke.
We. And because I know ya kwamba pia baba kuna kitu ambacho atakuwa anatueleza na pia some of the villagers around this place ambao walikuwa wanamuona juu sasa wewe hiyo time sasa wewe hujui vitu kulikuwa unafanya because sasa hiyo it is not you, you are under attack, so wewe ujielewe, ujifahamu.
Yeah.
Ilikuwa ni 2013, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
15 kufika 17 ndio hapo tulizunguka mahospitali.
Yeah.
Kitale district alikaa na baba yake karibu mwezi mzima na kitu. Wakirudi nyumbani bado ni vile vile.
Madaktari wasemi anything?
Madaktari wanashindwa. Ni huko hata akimdunga ni dawa ya kulala tu, aache kusumbua wodi zingine kwa sababu akiwa huko hatulii, anasikia tu kutoroka hospitali, anasema yeye anataka kwenda kwa guka yake, anataka kurudi shule, maneno kama hiyo. Na akiwa huko wakati anaona kabisa ameshindwa, hakuna pahali anaenda, anazunguka hospitali, yeye ni mhubiri. Kuhubiri wodi huko.
Kwa hivyo anafika mahali tena anaanza kuhubiri mwenyewe.
Akiwa huko wodi sasa ni hata madaktari wa Kitale walikuwa wanamjua sana sasa sababu anahubiri wodi zote.
So ilifika mahali mpaka saa mambo ya shule mkasahau.
Wacha mambo ya shule, hata hiyo ya hospitali sababu tumezunguka, kaenda Kakamega, Kakamega kuna hospitali nyingine kama Mathare.
Yeah.
Akakaa huko 2 months. Wakati hiyo tena akitoka huko ni kugoma, ni strike ilikuwa ya madaktari, wakawachiliwa.
Yeah. Yeah.
Sasa tukapigiwa simu na watu tu. Sasa namba ya simu ya mama haikuwa inatoka kwa mawazo yake hata wakati amezunguka. Akakuja tukawa tunaambiwa ako hapo, na ule alituambia ni mtu anamjua ni driver, huyo ni driver na ni wa hapa.
Yeah. Yeah.
Akawa amembeba akamleta Kitale. Sasa akifika Kitale hiyo si shida. Lakini hata fika Kitale akuja nyumbani.
No.
Atazunguka siku kadhaa huko Kitale.
So analala kwa mitaro of course. Kwa sababu sasa ama sasa hebu sasa tu fast forward chwa, 2020 alianza, alirudi aje hivi?
Sasa vile tumeanza prayer festival, mimi nikawa nina ile tu mambo ya maombi.
Yeah.
Na berani nilikuwa ninaenda ninafanya maombi, lakini sasa hapa ninashukuru MBCI na hii Church Without Wall. Kwa sababu walikuta gari inapiga starter lakini haigurumi. Lakini kwa sababu ya kila siku na after 3 weeks tuna prayer festival, ikawa sasa imani imeshoga mahali. Na kukawa mwezi wa 6 wakati kulikuwa kumepamba sana, na apostle akasema usikule peke yako.
Yes.
Na mimi kwa nyumba hii yangu nikachukua chakula, nikachukua mahindi na viazi na nikaanza kugawia watu. Nilizunguka kwa wajane, watoto yatima na nikagawa hiyo chakula kabisa.
Yeah.
Wakati anazunguka akaenda Nairobi akasikiwa country bus. Akawekwa Kabete police station.
Huyu huyu tu.
Huyu.
Yes.
Amekaa wiki 2. Sasa hajisikiki popote, amesikika.
Yeah.
Nilikuwa nimejifunga kama mtoto naona kamkibilia hapa. Na nikiwa kwa hii nyumba nimesikia kabisa kuishiwa na nguvu na nikaambia Mungu, penye imefikia hata kama ni wacha, hata kama amekufa wacha tuone maiti yake.
Yeah. Tuna dakika 2 ehe.
Nikamesikia sasa nimefika mwisho.
Yeah.
Na kuna kitu wakati hiyo nilisikia sauti ya Mungu akinena. Akasema mimi sitawawacha wenye haki wangu. Wakati hiyo nimelala chini, nimefinyia tumbo hivi chini kwa sababu hata sina nguvu. Na nikasikia simu imelia. Ule askari aliongea alikuwa woria. Na akaniambia huyu mtu unamjua, na tukaongea naye. Lakini neno aliyesema alisema huyu mtu muombeeni Mungu sana. Sasa hiyo kitu nilikuwa naye ni woria.
Na ni Woria anakuambia hivyo. Yeah.
Na ni askari akaniambia huyu mtu muombeeni Mungu sana. Na nikawa na hiyo moyo. Lakini sasa hapa wakati Church Without Wall imekuja, mimi nikashikana na wao.
Yeah.
Wakienda siku 7, mimi niko pamoja na wao.
Unaenda. Ndio.
Wakienda siku 10 vile walienda siku 10.
Uko hapo.
Ikawa hiyo yote ninafuatilia. Sasa yenye ilifanyika hiyo mwezi wa 9, mimi nilienda Luguyani hii ya Soi, kuna prayer mountain iko hapo.
Yeah.
Na baada ya hiyo maombi, mimi huwa ninafuatilia kwa TV sana, kwa sababu hata ningesikia kabisa sina nguvu, kwa sababu kama mwanadamu utasikia.
Yeah. Unafika mahali unahisi kana kwamba umechoka.
Nikiamka asubuhi hivyo unakuta kuna mahubiri naendelea pale.
Yeah.
Kuna wakati mmoja nilikuta Bishop Mwendo anahubiri juu ya boya wadogo wadogo, na akasema tuambie Mungu Atusikie mbweha wadogo wanaoharibu mizabibu. Na nikasikia nimetiwa na nguvu na nikaambia Mungu, wewe unawe.
Yes. Mhm. Amazing.
Akihubiri hivyo mimi naenda kwa duka sasa nikiimba na nasikia kabisa nimetiwa nguvu.
Yeah.
Sasa ikawa hawa sababu ya kila wakati imani wamechochea imani.
Wakakuchochea. Sasa ilifikaje sasa mpaka sasa papa?
Ilifika sasa kuko kwa kesha, mimi watu wengine wote wamelala, niko hapa kwa kiketi. Na apostle akawa anahubiri pale. Baada ya hiyo mahubiri, na nikumbukaga vizuri sana ile message alihubiri, God can trust you.
Mhm.
Hiyo ndiyo message yenye alihubiri.
Mhm.
Na hiyo message ikawa ya faida sana kwangu.
Sasa hiyo hata hujui ako wapi?
Sijui yako wapi, hakujingi hapa, hakulingi hapa, ni kusunguka.
Yeah. Hata wewe mwenyewe hujui uko wapi?
Hakujingi.
Sikuwa najua niko wapi.
Acha basi tusikie.
Akipita ni kupita aende hiyo nyumba yake.
Yeah.
Akiamua alale mpaka siku 3 analala, anarudi hivyo.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikiwa hapa na watu wengine wamelala, mimi nikawa nasikia tu kabisa kuinua imani mbele za Bwana.
Mhm.
Wakati alianza kuomba nilianza kusikia joto.
Yeah.
Na nikiwa pale nikaona ni kama ni sweta inafanya nisikie, nikatoa sweta.
Mhm.
Lakini baada ya kutoa sana nikasikia hii joto imenisidia na nimeanguka chini.
Imezidi. Yeah.
Sasa mimi sikuelewa zaidi alimalizaje.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu mimi nilijikuta chini na nimezama kwa maombi, na dakika ya mwisho nilikuta praise and worship wanaimba.
Yeah. Yeah. So the following day?
The following day mimi nikiwa hapo kwa duka, kulikuwa Saturday, na mimi nafanya shughuli yangu. Sasa hata akinipita haniongeleshagi.
Yeah.
Sasa hata mimi ilikuwa inafika kuna wakati namsalimia, kwa sababu ilikuwa ningekutana naye nilikuwa namuuliza kijana wa elimu habari, kuna siku atajibu, kuna siku atanyamaza.
Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hata wakati alipita mimi nilikuwa naiba tu na hakuniongelesha, akapita akaenda pale kwa kibanda ya pikipiki penye alikuwa kawaida yake akisimama.
Yeah. Yeah.
Na akaingia asubuhi hapo asimame hivyo, asimame ije hapo, mvua hata inyeshe, penye amesimama hivyo hakuwa anatoka hapo.
Yeah. Itamnyeshea yote hapo.
Kunyeshe, kuwake jua, ako hapo.
Hapo hapo.
Siku leo ikimtuma atakuja ingie upande ya ndani, alikuwa sasa hapo.
Yeah. So that day Uh-huh.
Akatoka hapo mwenyewe. Akakuja akanikuta hapo mbele akaniambia, "Mathe, si unipe kazi." Wakati hii ya corona kuna dada yake yako class 8.
Yeah.
Kuna pahali alikuwa anaenda kuuza viatu. Sasa wakati alikuja aliniambia nimpe hiyo kazi. Nikamuuliza, na wewe unaweza fanya kazi? Aliniambia naweza fanya kazi. Ambia ni sawa kama utafanya. Lakini wewe vile uko hivi unaweza uzia nani anunue?
Mhm. Akasema
Ati hapana, nitabadilisha. Yeye hata sasa amekaa kurudi ile hali ya kawaida, ile kupingana alikuwa naye na kujibu hana.
haya. Uh-huh. Uh-huh. Ikaisha.
Nikamwambia ile makaratasi yenye alikuwa anaenda naye hata ni chafu sana.
Uh-huh.
Chukua uende uoshe.
Uoge.
Akachukua, akaingia huku, akaosha ile mahema ya kutandikia, akaanika.
We, nini ilikusukuma ukakuja hiyo siku?
Nilisikia tu kama mwito. Kitu imeingia ndani yangu imeniambia, na wewe unafanya nini? Si uende kwenyu. Ndio nikakuja nyumbani sasa.
That's what you felt.
That's what I felt.
That was the moment at which you realized, hujakuwa ukiishi home.
Nikarealize sasa sikuwa nafanya vizuri. Ndio nikarudi nyumbani sasa. Hata kula sikuwa nakulanga hapa, sikuwa naingia kwa hii nyumba. Nilikuwa nikitoka huko naingia kwa nyumba yangu, nikitoka kwa nyumba yangu naenda huko mbele. But that hiyo wakati sasa ndio nilisikia huyo mwito na nikarudi.
Na ukakuwa wewe mwenye tunaona hapa.
Na nikakuwa mimi mwenye mnaona hapa.
Kutoka wewe mwenye tunasikia.
Kutoka mwenye mnasikia.
Ngai mwathani. That is God. You know, that is the hand of God. And I know mtazamaji, ni muhimu tuweze kusikia the father, babake Simon, he akituambia kama baba, kwa sababu yeye ndiye amemzaa, vile ambavyo alivyoona wakati ambapo mambo yote haya yalivyobadilika. Then later tutazungumza na some of the people ambao waliweza kumuona akitembea tembea, akiokota okota na nini, na yule ambaye wanamuona sasa hivi. Wow, Baba Simon, tumetoka kwako na najua kwamba shughuli zilikuwa ni nyingi, lazima pia na wewe ungeweza kushughulika upande huu mwingine.
Hello. Yeah.
But all in all tumeweza kuelezwa mambo yalivyokuwa kwa ajili ya mtoto wako Simon, na sasa hayuko hapo tena kwa sababu Mungu amemtoa katika hiyo minyororo.
Yeah. Ni kweli.
Lakini hata kabla yake kutolewa katika hiyo minyororo, wewe kama mzazi, kama baba, wakati ambapo ulikuwa unamuona akifanya vituko vyote hivyo, how was it for you? Ilikuwa vipi kwako wewe?
Ilikuwa uzito kweli kwa sababu wakati mtoto ana misbehave kweli kama mzazi huwezi ridhika.
Yeah.
Haya, alafu sasa ni ile tulikuwa tumejaribu njia zote kumpeleka matibabu.
Wapi?
Nilimpeleka Mathare, nikampeleka Kakamega, Kitale district yote huko, lakini hakupata afueni.
Yeah. Iliwahi fika mahali wewe kama baba uka give up kwake ukasema ah!
Ilifika mahali nika give up kwa sababu sasa ilikuwa sasa ni kama concentration zote sasa ni yeye. Nikaona sasa nikiendelea tu kung'ang'ana naye watoto wengine sitawaweza.
Mm.
Sasa ikabidi sasa aishi, nikasema Hata wale wengine pia wanakuanga wazimu, wanakuanga na watu yao.
Yeah.
Kasema pia anaweza kaa tu.
Yeah.
Nikakubali kwa sababu hapakuwa na njia la kufanya.
Yeah. Na wakati mama alikuwa anaomba sana na kutafuta Mungu kwa sababu yake, ulikuwa unaomba na wewe?
Yeah. Kuomba, tuliomba Mungu, tulibaki kuomba, tulibaki kuomba tukimtumainia Mungu.
Yeah.
Tulibaki kwa maombi, kwa maombi. Haya, although pia kuna watu walikuwa wanakuja with other advice ya kwamba huyu mtoto mungempeleka mahali angepona, lakini tukasema hapana.
Ehe. Yeah.
Kama ni Mungu, Mungu asipomponya hata akifika kufa acha afe tu, lakini tukiwa ndani ya Yesu hatutatoka katika njia.
Lakini hamtatoka katika njia. Then this day, on a Saturday, ati amejileta hapa kulingana na vile ambavyo mamake anasema.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akasema anataka kazi. Mamake akamwambia sasa nani tutafanya kazi ukiwa mchafu hivi? Akaingia mpaka kwa nyumba akaoga, akarejelewa na fahamu zake, na kutoka wakati huo akakuwa Simon ambaye mlikuwa mnamjua kitambo.
Yeah.
Kwako kama baba, ulifeel aje ile siku ulijua sasa amebadilika?
Jambo hili tumekuwa pia na shukurani nyingi mbele za Mungu kwa sababu hii ni kazi ya Mungu.
Yes. Mm-hmm.
Kwa sababu kwa wanadamu tulijaribu haikuwezekana, lakini Mungu sasa alipomtendea ishara hizo tumefurahi, kwa sababu unajua hata amekuwa na mateso mengi sana, anateseka huku tunakula chakula mpaka hata tuna sasa, lakini yeye angeambiwa karibu nyumbani akule, ni kukaa na njaa tu, kuhangaika.
Yeah. Yes. Yaani alikuwa amekuwa typical wazimu.
Wazimu mwenye pia hata haeleweki yako namna gani. Alafu sasa hizo mashetani zinamuonyesha hata wazazi ndio wabaya sana, hataki nyumbani.
Yeah. Yeah. Na sasa unajua alikuwa ameenda mpaka campus, chuo kikuu.
Yeah.
Sasa kwa sababu ya that condition, that attack, because it is an attack from the devil, ikabidi akaachana na masomo nini nini.
Yeah.
Hey, sasa ameonyesha interest ya kutaka labda kurudi shule.
Saa hizi ameonyesha interest, anaweza rudi shule wakati wowote, wakati wanapofungua.
Kwa hivyo wewe kama mzazi unajua ni Mungu tu amefanya hii, si mtu.
Hii ni kazi ya Mungu. It's God's work, si mtu.
Kwa sababu nyinyi mlikuwa mmefika mahali mkasema
Sisi tulifika mahali tukashindwa.
Kwa hivyo Mungu hurejesha.
Mungu hurejesha.
Restoration is real.
And from God himself.
Yeah.
Yeah.
And because I know pia kuna watu ambao walikuwa wanamuona hapa katika huu mtaa akizunguka zunguka na vituko vituko. So acha tuongee na wawili watatu tusikie venye watasema.
Ni vyema.
He, one gai.
Ni.
Simon alikuwa mzima, alikuwa mzuri, alisoma na akamaliza masomo yake. Sasa baada ya hapo akawa na shida ya kuenda huku na huku akiomba, lakini tunamshukuru Mungu kwa maana saa hii ametenda maajabu, ako mzima na ako sawa, hana shida yoyote. Sasa tuna kila shukrani ya kumrudishia Mwenyezi Mungu.
Akikuta mtoto anamnyang'anya, kama ni mandazi anamnyang'anya. Mpaka vile Mungu alimsaidia akakuja, akampeleka matibabu ikashindikana, akampeleka wapi na wapi. Lakini neema ya Mungu hapo ilikuja ikamsaidia. Mpaka saa hiyo na vile amekuwa changes, amekuwa kijana mpole, amekuwa kijana kueleweka. Mpaka saa hii mwenye hapo awali mwenye alikuwa anamuona na saa muone changes yake kiko tofauti.
Mimi Simon nimemjua tangu akiwa utoto, amekuwa mkubwa akamaliza shule. Na Simon ikafika mahali akakuwa kabisa mwenda wazimu ya kabisa. Mimi ninamshuhudia huyu Mungu na ninajua ya kwamba Gituamba, na hata tunajua Gituamba mzima kuna Mungu anaishi mbinguni. Ametenda miujiza ile ambayo sisi hatujaiona, lakini tunajua huyu Mungu ako na anatenda. Yaani Simon amefanya hata moyo wangu uwe na kuvumilia na kusema Mungu anaye ile yule Mungu aliyekuwa anafanya kazi wakati wa zamani anafanya wakati hata sasa kwa yule yote ambaye anamtii Mungu na yule ambaye anampenda.
Mimi nimefurahi 100% na naweza sema ya kwamba Mungu amejibu maombi yangu kwa sababu hiyo shida yote ilianzia kwa duka yangu, na nashukuru saa hizi kwa sababu amerudia hali yake ile ya kwanza. Kwa hivyo naweza kusema asante kwa Mungu.
Alikuwa akiniambia, mama, usijali, siku moja nitakuja kukununulia shamba na nikujengee. Kwa hivyo yani sijui kweli kabisa Saimo alichanganyikia wapi, na tunashukuru Mungu kwa maana vile alikuwa kwanza, saizi ni mtoto mzuri. Tunashukuru Mungu.
Basi mpenzi mtazamaji, baada ya kusikia ushuhuda wake Simon, of course tumesikia kutoka kwa mama yake ndo huyo hapa, na tumesikia kutoka kwa baba ndo huyo hapa, na kwenye ama kutoka kwake Simon mwenyewe, na pia watazamaji wengine ambao ni wenyeji wa hapa ambao wameweza kusema walivyokuwa wanamjua na vile ambavyo pia Mungu ameweza kufanya maisha katika maisha yake na kumbadilisha ya kwamba sasa akaweza kurejelewa na fahamu. Kuna kitu kimoja tu ambacho tunaweza kuona hapa ya kwamba it is God who restores.
Kwa hiyo haijalishi uko katika hali gani, haijalishi unapitia tatizo la aina gani, lakini Mungu atakuja katika wakati wake. Zidi kuomba kama vile ambavyo tumeelezwa na mamaye ya kwamba aliendelea kumtafuta Mungu, hakuchoka. And let me tell you, finally God came and did an amazing thing, and this is Simon right here. Na wazazi wake, furaha imerejelea tena katika familia hii. Hadi wakati mwingine, Kamiti is my name, all the way kutoka katika eneo la Kitale, Gituamba, na ninajua kwamba pia na wewe Mungu atakupa ushuhuda. Kwa heri.